Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya, jambo la kwanza ambalo anatafakari ni jinsi atakavyopata mauzo mazuri ya bidhaa au huduma yake. Inapotokea biashara ya mjasiriamali haifanyi mauzo ya kutosha kama ilivyotarajiwa, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi yatekelezwe na mjasiriamali ili mauzo ya bidhaa zake yaongezeke? Kwenye video hii nitaeleza mambo muhimu 8 ambayo itabidi yatekelezwe ili kufanikisha kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa. Sasa basi, hebu tuangalie mambo 8 muhimu kutekeleza kuongeza mauzo ya bidhaa. Mjasiriamali inabidi atekeleze mambo 8 yafuatayo ili afanikiwe kuongeza mauzo ya bidhaa zake. Namba 1 ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya bidhaa wanazopenda, muda pengine wa kufungua duka au biashara, bei wanazopenda za bidhaa na kadhalika. Namba 2 ni kutoa usafiri kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi. Kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha bidhaa bure kwa wale wanaonunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Namba 3 ni kutangaza biashara kupitia redio, televisheni na hata mitandao ya kijamii. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya bidhaa zako, unashauriwa kutangaza hizo bidhaa kupitia redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Namba 4 ni kupunguza bei za bidhaa kwa siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa nyingi ni kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa kwa siku maalum ambazo utakuwa umepanga. Namba 5 ni kupunguza gharama za kununua bidhaa. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya bidhaa zako, unashauriwa kununua bidhaa nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bidhaa za ujumla. Namba 6 ni kutofautisha biashara yako ikilinganishwa na washindani wako. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, inashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja ambayo itakuwa tofauti na wapinzani wako wa biashara. Mifano ni chagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara, au mfano mwingine ni kama ule wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei za bidhaa. Namba 7 ni kuweka mkazo wa aina fulani ya wateja. Kuweza kukabiliana na upinzani, inashauriwa kuchagua aina fulani ya wateja na kujitahidi kuwapa aina ya huduma ambayo wanapenda hao wateja. Namba 8 ni kutoa zawadi kwa wale wanaonunua bidhaa nyingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa bidhaa maalum wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya mswaki kwa kila mteja anayenunua aina fulani ya dawa ya meno na kadhalika. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuongeza mauzo ya bidhaa zako. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba ambayo inaonekana kwenye video.
Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.